Kipentekosti wamejitokeza kusuta uongozi wa Rais William Ruto wakidai kuwa umewatekeleza ama na kuwatelekeza wananchi. Wakiongozwa na Askofu Peter Manyuru, wametoa wito kwa serikali kutilia maanani masuala ya huduma za afya hususan kupitia bima ya afya ya SHA ili kuwaokoa Wakenya wasio na uwezo wa kukidhi gharama ya magonjwa sugu. Hali kadhalika wametangaza kuchoshwa zaidi na ahadi hewa zilizotolewa na Rais William Ruto wakati wa kampeni. Wakizungumza na vyombo vya habari, wamedokeza kuwa walalahoi waliotarajiwa kuvuna kutoka kwenye manifesto yake wamesalia kuambulia patupu.
Na ni nani hawa ambao wamehusika katika kufuja fedha za afya ambayo inafanya Wakenya wanakosa kupata huduma muhimu ya afya ili kurestore ile public confidence, kwa sababu ikiwa tutaongea tu, tunaongea tu na tunataja, lakini hatuoni hawa watu wakiwa wamepelekwa kotini kufuatana na sheria.
Of late, Kenya seems to have been left to their own means and have been subjected to high taxation and saddled with even more odious debt. It is still concerning that some of our leaders would choose to serve their own interests instead of serving the people. This selfish move will only lead to more unrest, protests, and destabilization of the country.
Maoni yako kuhusiana na taarifa